Kuelekea kustaafu tayari nishawaandaa wanayeweza kuendesha kile kituo, ndio maana kina watoto 102. Kwa hiyo kuna Mheshimiwa Temba, kuna Chambuso, kuna dogo anaitwa Walter hapa nadhani yupo, na vile vile huyu hapo. Kwa hiyo nawatengeneza mameneja waje kulisi akili yangu, lakini kwenye good way, sio kwamba maanake mimi binadamu inawezekana nawakosea watu, siwezi kusema eti siwezi kuwakosea watu, lakini sana wao wanaambia bwana, angalieni ile misingi bora tu ninayoifanya mimi, ninayofanya ile miayusho nyie ondoeni. Kwa la msingi labda naye azungumze chochote, kwa sababu naye vile ni meneja wa mkubwa na wanaye kituo chetu.
Mimi nawashukuru kwa kuja kwa kutambua wito wetu. Mimi naweza kusema kwamba tumekuja kuonyesha nyumba ambazo tulikuwa tuna muda mwingi wakati wao wanafanya kazi, pesa zao ndio hizi hapa. Kwa wana toil, kwa ambacho walikuwa wanapata ndio hichi kimefanyika hapa, kwa sababu tulikuwa hatujaweka. Watu walikuwa wanaongea maneno mengi, watu mbona wanapewa magari hao, mbona wapewi hao, sijui na nini. Vingine tulikuwa tunafanya tulikuwa hatuwezi kutangaza, kwa sababu huwezi kutangaza nyumba au kiwanja. Lazima ufikie kwenye hatua ambayo inaweza ikaleta muonekano mzuri hata kwenye kupiga picha ndio tuweze kukabidhi. Naweza kusema na hii yenyewe tumeleta mbele yenu, lakini sio rasmi. Tutaleta tena rasmi, tutatafuta kiongozi yote kuja kukabidhi ili na wao waweze kupata changamoto, kwa sababu hata wao wale wa kwetu wote hawana magari. Wenzetu wanasema mbona wengine wanapewa magari, mbona nini? Kwa hiyo na sisi tunafanya kingine ambacho kinaweza kuwafanya moyo wao nao ukaridhika kutokana na kazi yao wanayofanya. Kwa hiyo moja wapo ni hii nyumba, na kuna vingine tutafanya nadhani baada ya miezi miwili.